Ifuatayo ni taarifa fupi ya hali ya maendeleo ya kazi inayoendelea katika uokoaji wa mali na utafutaji wa miili iwapo ipo, pamoja na kazi ya kurejesha hali ya mji mdogo wa Katesh pamoja na kata zake na vijiji vilivyoko karibu na mlima Hanang. Wataalamu wetu hao wakishirikiana na Wizara ya Madini wamejiridhisha kwamba hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volcano. Ni vizuri kufahamu kwamba mlima Hanang unaundwa na miamba laini pamoja na chembe-chembe za michanga inayotokana na volcano iliyozaliwa miaka maelfu iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndio kilichotokea katika eneo hilo. Taarifa za vifo na majeruhi mpaka sasa, vifo vimeongezeka kutoka 65 vimefikia 69 baada ya miili minne kupatikana katika maeneo mbalimbali ya tukio hili, na vifo hivyo ni wanawake wawili na wanaume wawili. Maiti 68 zimeshachukuliwa, zimeshatambuliwa, moja bado haijatambuliwa, na katika zilizotambuliwa nyingi zimechukuliwa. Kimsingi katika chumba cha kuhifadhia maiti bado zipo 4, moja ikiwa ni hiyo ambayo haijatambuliwa. Kambi labda nizungumze kwanza majeruhi. Majeruhi mpaka sasa tuna 45. Katika taarifa ya jana ilikuwa 117. Katika majeruhi 45 tulionao, 11 wapo kwenye kituo cha afya Gendabi, hospitali ya wilaya Tumaini ina 18 na hospitali ya rufaa ya mkoa ina 16. Kambi za waathirika zimeongezeka idadi ya watu kutoka 190 sasa tuna 291 kama ifuatavyo. Kambi ya shule ya sekondari Katesh ni 144, shule ya msingi Gendabi 130 na shule ya msingi Ganana 17. Kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali inaendelea na juhudi zake, kamati ya maafa ya taifa ikiwa ndiyo msimamizi mkuu, na kuna wizara za kisekta nyingi na zinaendelea na kazi kuhakikisha kwamba hali inarudi katika ukawaida wake. Kwa hiyo yafuatayo naweza kuyataja tena leo. Serikali inaendelea kugharamia mazishi kama ilivyokuwa imeagizwa na Rais. Serikali pia inaendelea kutoa matibabu bure kwa watu wote walioumia, na serikali inaendelea pia kuwahudumia watu katika kambi hizi tatu kwa kuwapatia malazi, chakula na matibabu pale inapohitajika. Kuna kazi ya kuondoa tope katika barabara na mitaa ya mji mdogo wa Katesh pamoja na kata zake na hali kadhalika katika vijiji vilivyopo kwenye kata ya Gendabi. Kazi hiyo inafanywa na wakala wa ujenzi wa barabara za vijijini na mijini na hali kadhalika TARURA na pamoja na wenzao wengine wa TANROADS. Kazi hiyo inasimamiwa na Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Bado vikosi vyetu vinaendelea kutafuta iwapo kuna miili yoyote na kujaribu kuokoa mali. Kuna baadhi ya nyumba zinatarajiwa kutolewa tope, kuna baadhi ya njia na mifumo mbalimbali ya miundombinu imeharibika, inaendelea kufanyiwa kazi. Tuna jumla ya askari mpaka sasa 1285 kutoka vikosi mbalimbali vya majeshi yetu. Wizara ya Maji imeanza kazi ya kuchimba visima. Mlima Hanang ndio uliokuwa ukitegemewa kuleta maji. Kwa hiyo kulikuwa na banio linalotega maji yanayotoka juu ya mlima na lilipotea baada ya maafa haya kutokea, liliharibiwa na halipo tena. Kwa hiyo kuna tatizo la ukosefu wa maji na Wizara ya Maji imechukua hatua ya kuchimba visima. Wizara ya Ardhi na Makazi pia inaendelea kufanya utafiti wake. Kuna haja ya kubaini ni nyumba ngapi zimepotea kabisa, zilikuwa ni nyumba zinazomilikiwa na akina nani na wakiwa na familia kubwa kiasi gani. Kwa taarifa hizo ambazo zinatumia picha za satellite kabla ya tukio na baada ya tukio zitakwenda kuunganishwa kimchanganuo na taarifa za sensa pamoja na taarifa za serikali za mitaa ili tufahamu nyumba ngapi zimepotea kabisa, zilikuwa za familia zipi na waliokuwa wakiishi katika nyumba hizo wako wapi hivi sasa.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.